Niliwahi kukupatia story kumhusu msanii R. Kelly ambaye kwa sasa yuko behind bars huku kesi yake ikiendelea juu ya kuwanyanyasa kingono wanawake pamoja na watoto wadogo. Na taarifa ambayo nilikusogezea hapa kutokea kwa msanii ni kuhusu malalamiko ambayo aliyatoa kwenda kwa wasanii ambao walikuwa ni washikaji zake kumtenga katika kipindi hiki kigumu na hata kushindwa kumpatia misaada ya kifedha katika kipindi ambacho hana pesa ya kutosha hata kuwalipa mawakili wake na watu wa karibu ambao wanampigania katika matatizo haya. Sasa taarifa sasa na imekuwa ni trending topic kupitia Twitter kumhusu msanii R. Kelly ni kwamba amefilisika. Utajiri ambao anao kwa sasa ni thamani ya msanii huyu imefikia dola NEGATIVE milioni 2 za Kimarekani. Simaanishi dola milioni 2, inamaanisha NEGATIVE dola milioni 2 za Kimarekani. Ukitaka kulithibitisha hilo, ingia kwa sasa Google afu kisha uliza R. Kelly net worth, watakuletea. Unaona kwa mfano hii taarifa hapa wanasema R. Kelly ni American singer, songwriter, actor lakini pia recording producer na anautajiri wa NEGATIVE dola milioni 2. Mara baada ya taarifa hizo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia Twitter, mashabiki mbalimbali wa msanii huyu ambao wanamfuatilia sana wamekuwa wakimjadili kuhusiana na hili, wengine wakisema kwamba kama ulidhani kwamba hauna pesa basi R. Kelly hana pesa zaidi yako. Wengine pia wameweza kushukuru wakisema kwamba mimi nilidhani labda maisha kwangu ni simple tu, kumbe kuna watu ambao hawana pesa kabisa. Just imagine NEGATIVE milioni 2 ambazo ndio utajiri wa msanii huyu R. Kelly. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medek Zedek.